Safi kabisa mtazamaji, natumai kwamba unaendelea vema kabisa. Mimi hapa nipo shwari kabisa, nimeweza kuingia kwenye kiti changu ili niweze kukupakulia yale ambayo yameweza kutukia. Gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Arthur SAKAJA ameweza kumuonya Rais William Samoei RUTO pamoja na viongozi wengine wa Kenya Kwanza ambao wanadunisha mazungumzo ya bipartisan ambayo yaliweza kuwaleta viongozi wa Kenya Kwanza pamoja na Azimio. Umeweza kuona SAKAJA ameweza kumuonya Bwana William Samoei RUTO na kuweza kumwambia kwamba aweze kupea mazungumzo ya bipartisan muda yaweze kufanyika, na wala sio hivyo taifa hili litaweza kurejea kwenye maandamano, jinsi ambavyo Rais ama Raila Odinga ameweza kusema kwamba iwapo mazungumzo haya hayataweza kuangazia yale mahitaji yake, bila shaka maandamano yatakuja. Karibu hichi ndicho kituo chako namba moja cha Kenyan Media. Nataka niweze kukuelezea kila kitu mtazamaji wangu. Tafadhali kama haujaweza kupiga subscription, chukua sekunde yako moja hivi uweze kupiga subscription katika mkono wako wa kulia. Chini yake kuna penye imeweza kukuambia turn on notification, tafadhali na kuomba hilo ndio milango uweze kutekeleza hilo. Katika mkono wa kushoto kuna penye wamekuambia like, tafadhali na kuomba uweze kulike video ili iweze kusogezwa, ili iweze kukuwa recommended kuelekea kwa watu wengi zaidi. Ukipendezwa zaidi, ukitaka watu wengi waweze kujua kwamba SAKAJA ameweza kumuonya Rais William Samoei RUTO pamoja na viongozi wengine wa muungano wa Kenya Kwanza, tafadhali share kuelekea kwa group nyingi ambazo uko nazo. Kipindi ambapo unatusemeza, tujulishe eneo ambalo upo. Kama ni +254 tujulishe, kama ni nje ya taifa la Kenya tujulishe mahala ambapo ulipo, unazidi kutafutia familia yako unga. Mweza kuona mtazamaji wangu, mada Stop undermining dialogue talks, SAKAJA tells Kenya Kwanza leaders. Umeweza kuona kiongozi ambaye tunaona kwamba yeye hana upande ambaye anaegemea, licha kwamba aliweza kuchaguliwa chini ya mwavuli wa Kenya Kwanza. Kiongozi ambaye nazungumzia ni SAKAJA. Ni kiongozi ambaye tunasema kwamba yupo na akili ambazo zinafanya kazi vizuri kabisa. Kumbuka kwamba kipindi ambapo aliweza kuingia afisini, alipokuwa anakula kiapo, aliweza kumuita huyu Edwin Sifuna, seneta wa kaunti ya Nairobi ambaye aliweza kushinda kupitia kwa tikiti ya chama cha ODM, akaweza kumwambia ndugu yangu, nataka tuweze kufanya kazi pamoja bila kuweza kuzingatia mirengo, tuweze kuletea watu wa Nairobi maendeleo. Vilevile akaweza kuambia Bwana RUTO kwamba yeye yupo tayari kuweza kufanya kazi na Bwana Raila ama RUTO, cha msingi tu aweze kuleta maendeleo. Ni ishara kwamba Bwana SAKAJA ni kiongozi ambaye yuko na maadili, anaheshimu viongozi, anaheshimu watu wote hapa nchini. Kipindi cha maandamano hapa nchini, licha kwamba kaunti yake ndio imekuwa affected kabisa, hatujawahi ona SAKAJA akisimama na kuweza kukejeli maandamano ya Azimio, kwa sababu anaelewa kupitia kwa maandamano ndiyo maendeleo yatapatikana hapa nchini. Nadhani kwamba hapo, mtazamaji wangu, pea SAKAJA heko. Huyo ndio kiongozi wa Kenya Kwanza peke yake ambaye anaheshimu, kwa sababu anapea heshima Raila Odinga. Sijawahi ona akizungumzia Raila vibaya. Sasa hivi ameweza kumuonya Bwana William Samoei RUTO na kuweza kumweka kwa laini, akiwa anamtaka kwamba aweze kuheshimu mazungumzo ya bipartisan talks, mazungumzo ambayo yanatazamiwa kuweza kung'oa nanga kipindi chochote. Nairobi Governor Johnson SAKAJA has urged the Kenya Kwanza leaders to stop undermining the ongoing bipartisan talks between the opposition and the government. Umeweza kuona mtazamaji wangu, SAKAJA ameweza kuambia viongozi hawa wacha kudunisha mazungumzo haya eti kwamba ni madogo, hayana umuhimu. Kumbuka kwamba bila mazungumzo, bila kuweza kuelewana kwamba waweze kuelekea kwenye mazungumzo, sasa hivi taifa hili bado lingekuwa kwenye maandamano. Kwa hivyo SAKAJA ameweza kuomba na kuweza kuwaagiza waweze kusikia kile ambacho ameweza kusema. Hakuna haja waanze kulaumiana, hakuna haja waanze kunyosheana kidole cha lawama kutoka Kenya Kwanza kuelekea Azimio Z, waweze kuingia kwenye mazungumzo. Umeweza kuona mtazamaji wangu. Vile vile SAKAJA, unajua ni mtu ambaye anaelewa kabisa. SAKAJA ni mtu ambaye tunaweza kusema kwamba kipindi ambapo alikuwa ni seneta alikuwa anaitwa super senator. Unakumbuka kipindi ambapo alikuwa seneta wa Nairobi? SAKAJA akiendelea na haya maadili, bila shaka ama kaunti ya Nairobi na yeye pamoja na uongozi wake ataelekea hivi hivi mpaka akae rais wa taifa la Kenya, kulingana na ule ukarimu pamoja na upole ambao ako nao. Kumbuka kwamba watu ambao wanazingira Bwana RUTO Akina Ndindi Nyoro, akina Kimani Ichung'wah, akina Rigathi Gachagua, akina Musalia Mudavadi, akina huyu speaker sijui anaitwa Moses Wetangula, pamoja na akina Sylvanus Osoro wanazidi kumpotosha Bwana William Samoei Ruto eti kwamba asije akapea sikio mazungumzo ya bipartisan, eti kwamba hata kufika kesho aweze kutupilia mbali mazungumzo hayo kwa sababu hakuna kitu cha maana kinaenda kuzungumziwa hapo. Kama hapange kuweko na kitu cha maana, si SAKAJA ni kiongozi wa Kenya Kwanza, mbona akaweza kuwaonya, akaweza kuambia wacha kudharau mazungumzo haya ya bipartisan talks, kwa sababu mazungumzo haya yanaleta manufaa kwa taifa letu la Kenya. Kuna pale ambapo William Samoei Ruto hajafanya vizuri kupitia kwa mazungumzo, bila shaka mambo yataweza kutiki. I want to ask our UDA and Kenya Kwanza leaders to please allow the talks to go on instead of appearing to conditions on what to do or what to allow. Umeweza kuona mtazamaji wangu, SAKAJA hapa hivi ameweza kuwasomea viongozi wa Kenya Kwanza vizuri. Oh, unajua Kenya Kwanza wamekuwa wakisema oh, hatutafungua servers. So SAKAJA ameweza kuambia wacha kupeana conditions bana. Sikiliza, ingia kwenye mazungumzo kule mtuletee jawabu. Oh, hatutapunguza gharama ya maisha, wacha kuweka vikwazo. Ingia kwenye meza ya mazungumzo mtuletee maendeleo. Huyo ni SAKAJA ambaye ni mtu ambaye yuko na maadili, ameweza kuzungumza. The Nairobi County boss was speaking in Eldoret at the celebrations to mark 120 years of the Reformed Church of the East Africa. He said all leaders should fully support the dialogue team because it was only through peace that the country would remain on the path to development. Bwana SAKAJA alikuwa anayazungumza haya upande wa Eldoret nyumbani kwake William Samoei Ruto mnamo siku ya Jumapili tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2023, kipindi ambapo alipoweza kufika kwenye hafla ya kuweza kuadhimisha miaka 120 tangia kanisa ambalo linaitwaje Reformed Church lilipoanzishwa katika mkaa ama tunaweza kusema kwamba kanda la Afrika Mashariki, something of that kind. Akaweza kuambia ni kupitia tu kwa mazungumzo ya bipartisan ambapo taifa hili la Kenya litajikwamua kutoka mahala ambapo lipo liweze kusonga mbele. Ni kupitia kwenye mazungumzo ya bipartisan ya maridhiano ambapo tutaweza kupata maendeleo kama vile kuweza kupunguzwa kwa ushuru, kuweza kupunguzwa kwa gharama ya maisha, Wakenya waweze kusikilizwa yale mahitaji ambayo wanataka, ili tuweze kuendelea mbele bila ya kuweza kuingia kwa barabara, kuweza kuandamana, bila ya maafisa wa polisi kuweza kuwaua Wakenya. Just imagine, huyu ni kiongozi ambaye ni mpole vizuri, ambaye anazungumza. By the way, tangia uchaguzi ulipoweza kukamilika, sijawahi ona Bwana SAKAJA Johnson wa Nairobi akifuatafuata Bwana William Samoei Ruto sana sana. Huyu ni kiongozi ambaye ameweza kustiki na kaunti yake, anaendelea na maendeleo yake ya kaunti yake. Unajua viongozi wengine bado wako kwenye ile harakati ya kutaka kuonyeshana kwamba wao ndio wapo kwenye serikali, wao muungano wa Kenya Kwanza ndio wapo kwenye serikali, lakini Bwana SAKAJA inaonekana kwamba ni kiongozi ambaye yupo na maadili mema kabisa, mazuri kabisa. Akaweza kufanya nini? Akaweza kufanya nini? Akaweza kuamua kuweza kutekeleza kazi yake, sio kuweza kufuata Bwana William Samoei Ruto. SAKAJA said he fully supported the talks and that as a governor of Nairobi he will not accept the return of demonstrations by the opposition. Umeweza kuona mtazamaji wangu, Bwana SAKAJA aliweza kusema kwamba mimi naunga mkono kabisa mazungumzo haya ya bipartisan yaweze kufanyika, kwa sababu unajua kipindi cha maandamano unakuta kwamba waandamanaji wanaandamana kwa njia iliyo mzuri, kwa njia ya amani, lakini vurugu inatokea pale ambapo unakuta maafisa wa polisi wanawakimbiza wananchi, na mwananchi anasikia uchungu kwa kuweza kumwagiwa tear gas, anarusha mawe, anang'oa barabara, anachoma tires. Umeweza kuona mtazamaji wangu, sio kupenda kwa Wakenya, ni vile ambavyo nakuta kwamba wameweza kuwekewa ama wameweza kupandishwa mori na maafisa wake Bwana William Samoei Ruto. Also in attendance included Uasin Gishu Governor Jonathan Bii, Senator Jackson Mandago, Turkana Senator John Lomenen and several MPs. Katika hii hafla ambayo Bwana SAKAJA alikuwa upande wa Eldoret, umeweza kuona palikuwepo na Uasin Gishu Governor Jonathan Bii, kulikuweko na Jackson Mandago ambaye sasa hivi Wananchi wa Eldoret wameweza kusema kwamba watarudi kwenye maandamano ili waweze kupewa pesa zao ambazo waliweza kufyonzwa, pamoja na Turkana Senator ambaye anafahamika kama John Lomenen pamoja na wabunge wengine zaidi. Umeweza kuona? Yani just imagine kiongozi ambaye ni governor huyu ambaye anaitwa Johnson SAKAJA ameweza kuonya viongozi wa Kenya Kwanza. Hapa penye mnataka kuweka hizi conditions, ndio tunajua sisi ndio tuko mamlakani, lakini kipindi cha uchaguzi ulikamilika, sisi wacha tukuje, viongozi hawana uadui. Nadhani kwamba kuna kipindi ambapo SAKAJA aliweza kusema kwamba Raila ni rafiki yake, Uhuru ni rafiki yake, RUTO ni rafiki yake. Yaani kwa ujumla viongozi wote hapa nchini Kenya ni marafiki zake, hamna yule ambaye anaweza kusema kwamba ni adui. Hivyo basi, ikiwa Raila ameweza kumwalika ataweza kwenda, ikiwa RUTO ameweza kumwalika ataweza kwenda, ikiwa Uhurukenyatta ameweza kumwalika ataweza kwenda, ili mradi aweze kuleta amani jijini Nairobi pamoja na kuweza kuleta maendeleo. Na ndio maana unaona mtazamaji wangu, kwa kila hafla ambayo maybe ni holiday ambayo Bwana SAKAJA anaandaa jijini Nairobi, lazima aweze kumwalika seneta wa kaunti ya Nairobi, licha kwamba Bwana Edwin Sifuna, licha kwamba yeye ni kutoka mrengo tofauti. Wao wanasemanga kwamba kipindi cha holiday wao wanakuja pamoja, hawana kitu kwamba wao ni mrengo fulani fulani, wao ni serikali ya kaunti ya Nairobi na wanataka kuleta maendeleo. Je, mtazamaji wangu, wazo lako ni lipi baada ya Johnson SAKAJA kuweza kuonya viongozi wa Kenya Kwanza wakiongozwa naye Bwana William Samoei RUTO kutoa dharau mazungumzo ya bipartisan, ukisema kwa lugha nyepesi mazungumzo ya maridhiano kati ya pande mbili, Azimio pamoja na Kenya Kwanza, upande wa Kenya Kwanza ukiongozwa na Kimani Ichung'wah, upande wa Azimio wakiongozwa naye Kalonzo Musyoka. Umeweza kuona SAKAJA ameweza kuambia pea wakati mazungumzo ya bipartisan kwanza yafanyike ndio tuanze lawama baadaye. Je, wazo lako ni lipi kuhusiana na mawazo haya bora yake Johnson SAKAJA? Aliweza kuonya viongozi wa Kenya Kwanza, akaweza kuambia mkiendelea hivi bila shaka maandamano yataweza kurejea hapa nchini. Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa wazo lako, ingekuwa ni vizuri uweze kutoa hoja yako ambayo upo nayo. Je, unaona SAKAJA ameweza kuzungumza vizuri ama ameweza kuzungumza vibaya? Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Hichi ndicho kituo pekee hapa nchini ambacho kinakusogezea matukio ambayo yanaaminika. Usicheze mbali, endelea kupiga subscription pamoja na kuendelea kulike video pamoja na kuweza kuishia kuelekea kwa watu wengi. Asante zaidi.